ITV ilifika katika eneo hilo na kushuhudia umati wa watu walioandamana kuelekea kwenye alama za mipaka kutaka kung'oa kwa madai ya kutoshirikishwa katika mpango huo, wanaodai kuathiri mfumo wao wa maisha, hali iliyowalazimu viongozi wa mila kutumia nguvu kuwakataza wasifanye uharibifu huo.
Tunachotaka sasa hivi, tunachotaka kwa sasa, ofisi ya waziri mkuu ibadilishe upimaji, iondoe ile takataka ambayo ilikuwa shirikishi, tupimiwe eneo la kata zetu na maeneo hayo anayotamani Sendewe anayomesa visima vya maji inabaki kwa utawala wa vijiji. Tumeshaamua, hakuna vinginevyo. Tumeshaamua, hakuna vinginevyo.
Nauliza serikali kuu kwamba hivi sisi Wamasai sio watu ambayo tunanyang'anywa visima vyetu vya maji? Hatutaki, hatutaki, hatutaki. Hata kama tukifaa hatutaki, tunafia hapa hapo kwenye Olkesumet, yani kwenye visima vya mababu zetu. Hatutaki, hatuhamishi na sisi sio wavamizi, ni wao ndio wavamizi ambao Waarusha walihamia hapa.
ITV ilimtafuta diwani wa kata ya Edonyongijape Lucas Moringe ambaye amekiri kuwepo kwa mgogoro huo na kwamba kikao cha halmashauri ya kata walitoa mapendekezo lakini hayakufuatwa.
Kwa hiyo hatua niliyofikia mimi katika uongozi wangu kwamba master plan hiyo mimi nilijaribu kuongea na wale wataalamu kwamba tupeni document, kama mlipima kihalali tupeni document, alafu tuhamasishe wananchi ili wajue hii master plan ni halali au kama sio halali tujue.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro Mahmudu Kambona amesema alishawaita viongozi wa kata tatu zinazohusika na mpango huo na kuwataka waeleze wananchi kuwa mpango huo hautaathiri mfumo wao wa maisha.
Kwa kweli naomba kama kuna mtu anachukua ushawishi wa aina yoyote aachane nayo. Lakini kwa kumbukumbu zangu nimeshawaita viongozi wa kata hizo tatu ambazo wanapakana na nimewapa majukumu wafanye vikao kwenye vijiji, wawahamasishe kwamba huduma za jamii zitaendelea kutolewa kama maji, lakini swala la mipaka ni lazima iwekwe.
Nikiripoti kutoka katika kata hiyo ya Edonyongijape, wilaya ya Simanjiro, mkoani Manyara, Alfani Lihundi, ITV.